Namba zetu za kutuchangia. Kwa hiyo mnaweza mkatuchangia kwa namba hizo ambazo za simu pia. Kwa hiyo msisahau hicho kitu kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok na pia kwenye akaunti ya YouTube, kutuweza kutusubscribe pia na kushare pia, msisahau hicho kitu. Kwa hiyo ndio hivyo wadau zangu ambao wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tunasonga mbele na gurudumu letu pia. Na chengine kwamba tunapenda kwamba wadau wengi ambao mnajuana na watu viongozi wa serikali, ili kuweza kuwafikishia ujumbe wetu wa group letu ili la TikTok pia na la YouTube, ili waje watuangalie vipindi vyetu vya Maisha Ughaibuni. Kwa hiyo na chengine pia kwamba tunapenda kuwasisitiza wadau ambao wana YouTube na TikTok, tuna akaunti pia za tuna WhatsApp pia, unaweza ukanitumia message kwa namba zile zile kwenye WhatsApp nikakuunga kwenye grupu pia. Tuna grupu pia la WhatsApp la Maisha Ughaibuni, kwa tutakuunga kwenye grupu. Lakini kwenye hilo grupu, lengo la grupu ni kusaidia vifaa vya kununua. Kwa hiyo ukija basi ujue ni grupu ambalo la vifaa kusaidia kununua vifaa. Kwa hiyo msisahau hicho kitu ambacho tunachokizungumza pia. Kuzungumza ni kazi jamani. Yaani hapa nimezungumza dakika 2 lakini yaani mpaka mate anataka kukauka kabisa kabisa. Kwa hiyo ndugu yetu Bwana TYRESE mashallah anaongea muda mrefu, kusema ukweli. Ameongea muda mrefu na anapiga story muda mrefu sana. Kwa hiyo tumpe support pia kuhusiana na mzee wake na nini yake vile. Kwa hiyo tumpe support kubwa sana kwa hicho ambacho tunachokifanya kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Da, yani mpaka naishiwa na maneno kuzungumza. Ni noma. Wewe unakojua kamba vipi?
Nasinzia nimelala.
Alafu unasikika ukaenda chooni, siku nyingine ukaenda chooni hiyo mic ivue.
Inasikika chooni.
Changamka basi, unachelewa. Unajua tupo na kamera, tupo na simu, kwa hiyo huwezi kugandisha unajua.
Ah, uko live ya. Ehe. Kwa tuendelee. Niko na nawa kwanza kidogo.
Futa na huko.
Uchovu unajua zile.
Ah.
Ya. Yes.
Siku nyingine ukaenda msalani unakivua hicho.
Hichi kama mic ya.
Unasikika kwa.
Oh.
Aha, tuendelee.
Basi sasa ikabidi sasa mimi niende kule kwa Biko, ndo tumefika soko yule mwanetu Biko pale ananiambia bwana Kendi yule pale tupo kanisa la Kendi. Yule pale mzungu akabidi amwambie bwana tugee buku kwa kila wiki. Kwa sababu gani kamwambia hivyo? Ili ashindwe tu yule jamaa, ili kazi yenyewe tena basi. Kwa sababu kaniambia hivi, ukitaka kufanya kazi basi mwambie akupe buku kila wiki. Si hasa na yule ninampima. Kama hela anayo kweli atakuwa ananipa mimi buku kila wiki. Ila kama hana atashindwa akiona nyingi. Ina maana atashindwa. Na mimi nimeenda kule kwa sababu pia ya kubadilisha na mazingira. Kama kule kule nimepachoka vile, alafu ninajulikana. Kwa hiyo nikienda kule Iblo pale Telefontini pale, nini Iblo kule juu Sandram, nitakuwa nimejipigilia. Basi mwambie buku. Kwa hiyo pale nilipomwambia buku akawa anafikiria Biko. Oya, sawa buku baridi. Ila poa mtakuwa mnalala hapa hapa nini mazingira yote hapa hapa kwangu. No sweat. Buku mimi nitatoa. Ila chumba nitakachokitoa mimi ni kimoja tu, siwezi kukupa chumba wewe na mshikaji wako huyo na ndio kama mtaala wote umuhimu bali nikamwambia visiwe sisi tugee, toa chumba unachotaka wewe, utoe kimoja viwili, sisi hata nje hata usipotoa tu chumba, sisi nje yenyewe tutalala. No sweat. Bibia sasa yule mzungu anamwambia hivi, kama buku kila wiki no sweat, atafanya hiyo kazi. Na mwenyewe pia nitakuwa namsaidia akiwa amechoka. Bibi yule mzungu anasema hivyo. Poa. Sasa ananiambia mimi, kwa sasa kule tunaondoka, ila tunatoka kule kwa makubaliano yetu kwamba tunatoka kule huku tunamsikilizia mzee atutumie hiyo hela na nauli. Ikiwa poa inshallah tunaanza safari yetu, sisi tunaondoka. Ndio tukawa tumepanga hivyo. Haya. Huku tunamsikilizia mzee, si imebidi kesho yake asubuhi twende kule tuchukue vikorokoro vyetu nini tena.
Nikafikiria sasa, mwanamume mwanangu Uche, oa ile bomba yetu sasa kule tutaiweka wapi? Ananiambia ah, wewe tuiache huku huku. Lolote linalotokea mimi nitatoka huku na kuja huku faster. Tunaelewa. Yaani tukiwa tuna noma, tuna show, tunajua sisi mzigo wetu tunaupigia sehemu fulani. Kule ndo self zaidi, huku juu huku naona kuko self sana, afu huku juu magorofa mengi, huku juu hii block magorofa mengi, toa gorofa weka gorofa, utachimbia wapi hapo?
Mm.
Umesoma? Lakini kule nyumba za chini nyingi, miti miti nini, si unajua zile kule kule ndo baridi.
Mm.
Wewe liache likae kule kule, lakini sisi tunajua alama yetu ni kule kule kwenye kichaka ambacho watu wanajisaidia saidia, ndo tumepigilia dede yetu kule kule tarehe 14 wanangu, mabali yote watakuwa wanaelewa kule nyuma kule kwa mzee nani yule tunapojisaidia saidia pale pale matentini pale kwenye kile kipoli kile, kule ndo nikawa nimelipigilia dude langu.
Lipo mpaka leo lile dude.
Sikiliza kipindi hicho sasa dude tulitoa. Kwa hiyo nikaona ngoja niliache ile dude kule kule kwa sababu kutembea nalo noma.
Mm.
Kwa kukaa nao kule juu hivyo na pale juu ni hivyo ni town, magorofa mengi pale, sio kwa acha vitu mimi huku niwe naruka na wazee.
Mm.
Lakini nao pia nikifikiria wazee wakija hapa inakuwaje? Kwa nikamwambia mwanangu Uche, hapa hata wazee wakiingia wewe ndio unakwenda kama umefaulisha mzigo au wa kwako wenyewe. Kwa hiyo hapa hata jina itabidi tutumie jina la kwako au tuandike tu jina lingine. Yaani si tuwe na nickname yetu nyingine. Tusitumie nickname zetu kama Uche au TYRESE, tusitumie hizi, zishakuwa famous hapa. Yaani zishakuwa zina jina hapa, umenielewa? Kwa tusitumie sisi, twende pale tukaze kazi tu, huku tunasikilizia mipango mingine iende.
Mm.
Endapo mimi nitakapotumiwa tiketi na mzee na babangu mkwe tutakapoondoka na binti yake baridi, na mwenyewe askari wangu tutaangalia hapo itakapokuwa, mimi mwenyewe naweza nikakutumia barua ya mwaliko nini je, ukakanyagia.
Kanyagia.
Sijui umenisoma vizuri. Yaani in short tuombe dua tu. Ila tusikinde mwanangu na kuponda, tusiaibu. Yaani si ana madawa yenyewe. Tuuze tu kimitego mitego huku lada kama Urusi. We uko nje, mimi niko ndani nauza. Mimi niko ndani nauza, yani hivyo yani. Yaani kiasi kwamba tusije tukaarestiwa tena tukaja kupewa tena kesi hii ya madawa, sio. Sio umenisoma? Kwa hiyo tuwe makini. Huku naongea na Uche sana, naongea na yule bibi. Bali mimi nimetoka siku hiyo sasa mwanangu ndo ananikabidhi booster tuuze pale. Ile booster nikawa nimeichukua, nimeliweka kwenye feni ile pale, nikawa nimeweka kuna kidude hivi unafunua kile kinapanda juu, unafunua unaliingiza booster, nikawa nimevishia kwenye feni pale.
Mm. Mm.
Kama vile kile kikombe kile kibakuli cha juu yake pale.
Pale nishajua wewe.
Kile kikapanda afu nikakitia kwa pale. Siku hiyo hiyo ya kwanza tunagewa booster. Bwana, chafu zimekuja. K9 Metro wale watu wa badi hao wamekanyagia kule juu hivyo.
Mm.
Afu siku hiyo ilikuwa operation, wameanzia chini huko MTN huko wamepalasa palasa kote huko wamepalasa palasa.
Mm.
Chafu siku hiyo hiyo napewa booster tu, ugeni unakuja kusandramu hivyo.
Mm. Mm.
Yule mwanangu Biko mwenye booster yenyewe kajichenga, hayupo. Umeona bwana, golini pale niko mimi, niko mzungu, umeona niko na mwanangu Uche, niko na wateja kama watatu wanne hivi wanavutavuta mule ndani. Hamadi tena machele yeye kanicheza. Nimetoka nje kushangaa shangaa, hii narudi ndani hivi. Nataka nikae. Yaani kama kitu nimesahau kitu fulani alafu sijui nimesahau nini. Unaona ile hali, yaani kuna hali haijawahi kutokea hata yani kama kuna kitu umesahau alafu hujui ulichosahau, yani unabaki tu unajisearch alafu uelewi, yani nimesahau nini mimi au nilikuwa natafuta nini?
Mm.
Basi ile hali ya sintosahau nilikuwa natafuta nini, najisearch search. Nikaona sio kweli. Hebu ngoja nipande juu, nikapanda juu sasa ile floor ya tatu pale Sandram ina floor tatu. Nikasema ngoja nipande hii floor ya juu huku tunapoanikaga nguo, ile napanda juu tunaanika nguo. Naona gofu zinakuja. Juu kule kule, naona ugeni ule unakuja huku. Ugeni ule unaenda wapi? Mbona unakuja kasi namna ile? Uche mwanangu yupo lada chini kule, bado hajaustukia kule kama kuna ugeni. Mimi nimeangalia tu kwa lami, niko juu ya gorofa. Yeye mwanangu Uche yeye anaangalia hapa, yani kwa hapa barabara hapa pa aone hapa, hata ukitokea hapa nini, anipe call mimi ndani.
Mm. Mm.
Sasa ugeni ule yeye akawa bado hajaushtukia. Mimi nikaona sio kweli ule ugeni ule. Mimi nikatoka nikarudi pale fast. Bibie pale nikamwambia, "Oh bibie, jela. Yaani hapa sasa ndo tunaenda jela." Nini? Nikamwambia tunaenda jela, angalia ugeni huu. Nikatoa ile mazingira pale kwenye Feni pale.
Mm.
Nikatoa pale faster. Wale wateja wananishangaa. Nikapanda nalo juu faster juu kule kule.
Mm.
Ile kupanda nalo juu, ule ugeni nao unakuja huku rest. Sasa wanapokuja mimi pale nikachezesha upande wa pili kule, nikalitupa kule. Kuna sehemu tunamwagaga mwagaga mitakataka.
Mm.
Kwa chini yake pale kuna dustbin, yani dustbin ile gari la uchafu. Ndio tunatupaga tupaga takataka.
Mm.
Mimi ile busta nikawa nimelitupia mule kwenye dustbin pum. Afu nikarudi tena mule ndani, kimya. Nikamwambia bibie, sikiliza. Hapa wakiingia tu ugeni unakuja, wakiingia tu mimi utajifanya wewe ndo kama unanipepea mimi, afu mimi niko hoi taabani, wewe nani unaomba msaada wa kunipeleka mimi hospitali, nime overdose. Umenielewa? Yaani nimevuta madawa mengi, nime overdose. Sijui umenielewa? Mimi hapa najifanya niko hoi katika kama wakiingia humu baridi. Poa. Ile hama ni mzee mara ile wanakanyagia milango, si unajua zile. Na sisi tukiwa tunavuta si mlango unafunga, si unajua goli la madawa muda wote tuko makini, tuko care. Mlango si tumefunga, kashangaa ule mlango watu wameingia nao, si unajua ule. Mimi pale tena ile niliposikia tu mlango kaona ugeni ndio huo ushaingia. Nikanyuti pale, nikajifanya nimezima. Bibi tena yaani kama mtu ninapepewa pale chini, si unajua zile. Anipepea pepea. Wale wazee kuja kuingia tu ile wao wenyewe wakashikwa na bumbuazi. Kulikoni tena hapa? What's wrong? Akamwambia huyu tulikuja huku kuvuta, kavuta sana madude yake haya, mpaka hapa mimi nashangaa tukadondoka hapa, tuna karibuni nusu saa nzima hajaamka. Pumzi yenyewe ndo zinaanza kutoka kwa mbali. Na mimi hapo tena nakuwa nabana pumzi, nikikausha, nakausha kweli kimya. Afu tena nakuja tena kuvuta pumzi kwa pamoja, napumua tena. Nikipumua tena afu nakausha tena, nazima yani mzee baba, ukishika ile hata usikii kama mtu anapumua au hapumui. Yaani light off kweli.
Mm.
Na wewe najibana kweli kweli, serious kweli yani najua kabisa hapa kuna watu wamesimamia, kwa hiyo ngoja nawadindia na wakaushia. Kama nimekufa kweli sitoi pumzi kweli. Mpaka wewe yule mwingine akabidii kabisa, kaona huyu hata kwa overdose kala madawa mengi. Umeona bwana? Akamwambia tena jinsi kuna madawa mengi nasikia eti kuna mwenzie kaja hapa ndio akamchoma na sindano. Sasa mimi si unajua uvutaji wangu mimi na snifu. Kwa hiyo yule alimwambia na atakuwa kachoma sindano na alikuwa hajawahi kuchoma sindano, basi atakuwa kachoma nyingi sana kwenye sindano. Kwa hiyo imeenda kupush sana mzunguko wa damu haraka haraka, kwa sababu anayejidunga sindano na anayevuta hii, huyu anawahi kupata haraka, kupata stimu haraka, kwa sababu ile inaenda straight kwenye damu, tofauti na yule anayevuta cocktail au sigara.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yule alipomwambia hivyo tu akaona kabisa huyu basi atakuwa ka overdose huyu. Kwa wazee wakawa tena na ule morali na mizuka ule wa kuja kukanyagia goli na kuanza kusachisachi watu muendani tena, ukawa wangu wanataka waanze kunishughulikia mimi pale. Basi ngoja kwanza, anaanza ile mzee kachukua simu yake ile ile kwanza ile kapigia ambulance. Oya, dakika 15 nyingi ambulance iko chini pale.
Mm.
Dakika 15 nyingi ambulance iko chini. Basi msaidie huyu mpeleke ambulance iko hapo, ngoja tukusaidie tupeleke. Nashangaa wamekuja, imekuja na ile machela ya kubebea wagonjwa ile ya kushika watu wanne huku na huku, mgonjwa kwa haraka.
Mm. Mm.
Akaja nayo pale kaki. Mimi kimya nimekausha tu pale na nasikia huku inaitwa ambulance, nasikia yani huku spika zote zinafanya huku nasikia. Mwanangu sasa kumbe ule ugeni ulivyompita pale akawa kashindwa aje kutoa bunde mwenyewe pale, akawa kala kona. Simeniona vizuri, akawa kala kona.
Mm.
Ila kaenda mjengo mwingine akawa anasikilizia ule ugeni utatoka na nani ndani, watamuoa nani ndani yeye.
Mm.
Basi mara ghafla anakuja kuona ambulance mara imekuja pale. Hii ambulance tena kuna nini? Nani tena anatoka humo, mgeni gani, mgonjwa gani tena huko ndani, kwani kuna mgonjwa yeye? Kweli ambulance imeitwa pale mwanangu. Anakuja mtu mwenye ambulance anataka aweke kidole chake kupima, anaambia wewe mbebe kwanza huku, wewe mpeleke huku, yani anataka anipe first aid pale pale kwanza Yule mzungu si anajua kabisa huko kumbe sio mgonjwa kweli, tulie tu. Wewe tubebeni tu kwanza twende huko huko kwanza tutamtibia huko kwenye gari ndio tutampa first aid, tutakujua kila kitu kwanza kumpima. Basi mimi nikabebwa pale, nikawekwa kwenye kile kidude pale. Nimejikausha mzee baba kama mgonjwa kweli.
Mm.
Nimejikausha kama mgonjwa kweli mzee baba. Nimetiwa pale kwenye kile kidude.
Mm.
Wale wageni watu wabaya, wale wazee waliokanyagia pale.
Mm.
Yaani ningekutwa hata na kete moja naenda. Sio watu wazuri. Jobegi zima ndo habari ya mjini hiyo mpaka leo hii. Kuna mwanangu mmoja karudi anaitwa Daniel Chibwe. Kaja juzi nimekuta message yake anipigia anitumia message. Anambia baba sio poa.